Yo, mambo vipi? Mimi naitwa AJ Ana Jose. Kazi yangu ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Bwana, usiku wa kuamkia tarehe 4 ndio usiku ambao Clouds FM pamoja na Clouds TV wamepata fursa ya kurudi tena hewani. Na sasa katika kurudi kwao hewani kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza. Wamekuja na kampeni ambayo inafahamika kama Anti Big na vitu kaa hizo. Sasa kwenye hiyo kampeni kuna magroup yameundwa ndani ya Clouds Media, ni watangazaji wamekuwa na magroup tofauti tofauti ambayo yameunda vipengele fulani vya tofauti tofauti. Sasa moja ya vipengele au moja ya kikundi ambacho kimeweza kuundwa ni kikundi ambacho kilikuwa kinajulikana kama kikundi cha timu Kita Ngoma, ambacho hiki kinaonekana kama kinahusika na kukita ngoma za wasanii mbalimbali. Bwana, katika hali ya kushangaza kundi hilo limeonekana lina list ya majina, wameonekana kina Baddest, kina Billnass, kina Country Boy, Dogo Danja, Fid Q, Jinako, Isha Mashauzi pamoja na DIAMOND Platnumz. Sasa kwenye hiyo list wamekuwa wanatia tick pamoja na kosa kwenye kwa maana ya kwamba kosa, kwa maana kwamba ngoma za msanii huyo hawatozipiga, lakini wakimaanisha kwamba tiki kwa maana ngoma zao zitapigwa. Umeona bwana. Sasa moja ya majina ambayo yameshangaza watu wengi ni DIAMOND Platnumz. Tunafahamu kwamba ngoma za DIAMOND Platnumz hazichezwi ndani ya Clouds Media. Jina la DIAMOND Platnumz linaonekana kwamba limekatwa. Umeona bwana. Na katika listi hiyo pia wasanii wengine wote ambao nimekutajia wanaonekana kwamba majina yao yako vizuri na hawajakatwa wala nini. Sasa kwenye listi hiyo hiyo wasanii wengine wa record label WCB ambao wako chini ya DIAMOND Platnumz wameonekana, licha kwamba ni wako chini ya DIAMOND Platnumz, lakini wao wameweza kuonekana kwamba ngoma zao hazijakatwa katika kuchezwa katika Clouds Media pamoja nikimaanisha Clouds TV pamoja na Clouds FM. Malomboso ameweza kuandikwa pia, Zuchu ndio wasanii ambao wametajwa katika listi hiyo ya Clouds Media, katika hiyo timu Kita Ngoma. Wasanii wengine ambao wametajwa na wameweza kuwekewa tiki ya yuko J Mo, yuko Joh Makini, Lord Eyez, Lulu Diva, yuko Mario, yuko Nandi, Shilole Stamina, Whozu, Winnie, Juma Nature, Mheshimiwa Temba, Barnaba Boy, pia na wasanii wengine mbalimbali ambao wameweza kutajwa kwenye listi hiyo. Lakini hilo ndilo limeweza kuwashangaza. Kwa nini jina la DIAMOND Platnumz limeendelea kuwekwa X? Lakini sasa katika hali ya kushangaza ni kwamba Anti Big ambapo alikuja akawaambia kwamba hawatatakiwa kuchagua ngoma za kupiga, kila ngoma itakitwa, ngoma zote ziweze kuchezwa katika media yao ya Clouds Media. Sasa wewe una mtazamo gani kwenye hili? Je, unadhani huu utakuwa ndio mwanzo wa kuweza kumaliza beef lao, kwamba ngoma za WCB zitaanza kusikika rasmi kwenye record label, I mean kwenye Clouds Media, Clouds FM pamoja na Clouds TV? Mimi sifahamu. Niandikia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa AJ Ana Jose, hii inaitwa Don Media. Subscribe sasa ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.